Ya mwili ama ya ulimwengu, ndipo kwenye mambo yako natupiga chenga. Tunawaza huyu ambaye hako maisha yako mpe bien, eh? Iko na nyumba sita 10. Yesu akuja juu ya hivyo. Yesu akuja kabisa. Mfalme mwenye iko na operate hapa ni shetani, na Mungu hajakataa, akwambia alinyeshea mvua watu wote, watu wote. Huku mtu mmoja kaniambia hivi, Njogisi mko hapa tu, ananiambia Njogisi mko na mnakuwaka mnadanganya watu ili wawaletee sadaka. Haleluya.
Amen.
Ananiambia mwana wao mnadanganya watu ili asitu wale wa mama mnakuwa wadanganya ili wawaletee sadaka. Nikamwambia hapana, hawaletei mtu wowote ule sadaka, wanabebea Mungu wao. Hapo kwa mimi siku sita nikamwambia, ndugu, mnajua kama wewe unapenda wafumu sana, ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa kabisa. Nikamwambia wewe, najua unapenda wafumu sana, maisha yako yote inakuwa ni wafumu sana. Sasa hii nataka kukwambia ni mambo ya imani. Ile imani yako ambayo inakutumaka wewe uende kutafutana na wafumu huko, ndiyo imani yetu na sisi inatutumaka tubebe hizi zaka huku. Haleluya. Kwa ile wewe hauwezi kujua kwa sababu haupendaki kuelewa, hauwezi kuelewa, yaani kila kitu chote ambacho kenye wanakuzungumziaga kwa ajili ya Yesu hautaelewa. Wewe unaona tu kama vile ni mchezo mchezo. Wewe unaona tu wale watu wanaenda kucheza kule, huyu Yesu ambao unazungumza tangu miaka ambao waliweza kusema, lakini sasa tukienda sasa, si ambapo wanasema tangu miaka, tukirudia sasa katika kwenye maandiko, hiyo miaka ambayo tuko nazungumza kama ni miaka, tutajikuta tuko na siku mbili. Ishakuwa miaka hiyo. Kwenye maandiko tutajikuta tuko na siku mbili. Sasa hiyo miaka yanatoka wapi? Kwa hivyo Mungu ye atafanya mambo yake wakati wake ambao atakao kusudia, na alituagiza, mimi ninaenda kuandaa makao, nitakuja. Akaanza sasa kudetaye yote. Mkishaona hiki na hiki, mjue niko wapi? Mlangoni. Mkishaona mwanamke na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana, mjue niko havipo.
Vipo baba.
Mwanaume na mwanaume wanaoana havipo. Hapo tuko naogopa nini hapo? Maana hivi ni vitu vilikuwa havipo kabisa. Lakini sasa akatuambia mkiona hivyo taifa na taifa inapigana, mjue niko na hivi vitu vyote ambavyo viko napita viko katika maandiko, viko katika maandiko. Danieli akatabiri vizuri, akaenda vizuri. Sasa sisi ni kutekeleza maandiko yanasema nini. Tusiende tu mabaki, hapana. Leo nimeota, unaona ndugu yangu, nimeota niko kwenye etage, nimeota kabisa, niko kwenye, nimejenga kabisa. Unabaki katika kwenye mambo ya ndoto, eti umejenga kwa haraka kusikia neno la Mungu, unakuwa umeibwa nzara. Lakini tubaki kumutii Mungu katika ukamilifu. Tutamtii Mungu katika kwenye ukamilifu, katika kwenye utumishi wetu. Tutumikie Mungu, tuambie wengine habari njema. Hapo Mungu atatufurahikia sana. Tusikuje kukua kama vile tuko nafanya community, eh? Tunakuja kwa sababu nizikwe, nakuja kwa sababu kukilio changu wakaniambie kufa, kuzikwa iko ndio issue. Kuzikwa, ukifa unakufa pale. Kama kuko hata namna ya kula kula, ile inakuwa ni nyama, hakuna cha ziada kiko pale. Mtu alisha kwenda, ule ambaye anayebaki, hata kama alihangaikia sasa hii akahangaika, akaenda huko, akawa rais, akawa mbunge, akawa hivi, hataenda hata na kitu kimoja, hataenda na ule mbunge, hataenda na ule rais, hataenda na ile manguo, hataenda na ile mali, magari mbili alikuwa nayo, hataenda.
Kenye nacho ni nguo tu,
Mbona sasa biko nakufuata unaangalia.
ni nguo tu ambaye alikuwa nayo anavaa. Zile valisi sita watamvalisha nguo hii moja. So kwa ile Mungu atusaidie sana, tuendelee kufanya kazi ya Mungu katika kwenye ukamilifu. Wakati tunasema utumishi wa Mungu, utumishi wa Mungu huko mwingi sana. Tupige vigelegele, omba. Huwezi kuomba, kusimama kuomba, huwezi kuomba. Mwingine yuko naomba, unamwona anacheza tu, ule sasa hivi anafanya nini? Analia, ule yuko anafanya nini vile, si urofa ule. Hapana, omba Mungu wako. Akisema tuombe, msimamizi akifika hapa tuombe, omba. Akisema kanyaga, kanyaga. Akisema usichunge wakati matatizo yanayokukabili ndio unakuwa hey, mniombee huko bwana, ni siku ni danger bwana. Hapana, inatakiwa upambane kwa sababu uko katika kwenye vita. Tunaenda kusoma tusome hiki kitabu cha Yakobo, tuangalie tena pale kitabu cha Yakobo 4 na mstari wake wa 7, tusema hii ya Yakobo 4 tunaanzia pale kwa mstari wake wa 7.
Tunasoma Yakobo 4 mstari wake mdogo wa 7. Tunaendelea, inasema hivi: basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia.
Amina.
Amen.
Unasikia neno la Mungu jinsi nasema, tumtii Mungu na shetani atawakimbia. Sasa utajua mtu ambaye aliokoka, utamjua je? Hivi nikikuuliza mganga tunamjua gani? Si kwa sababu ya ile mavazi yake. Polisi, askari, huyu polisi hapa tunamjua je? Ha? Tusaidizane hapa, tunajuaga polisi je? Kama havai ile rangi yake, ile nguo yake, hatuwezi kumjua kama huyu ni polisi. Na kumtukana, utamtukana na kofi utampiga. Lakini utamjua kama ni polisi wakati anavaa ile uniforme yake. Utajua mwanafunzi, huyu ni mwanafunzi kipindi wakati anavaa uniforme yake mwanafunzi. Na sisi ambaye mtu aliyeokoka tutajulikana nje. Hapana kutuletea maandiko ya kigeni, nasema hapana, Mungu anaangalia rohoni au watu nao. Hapana, mambo ya kigeni hayo. Ukisikia mhubiri kwa mhubiri yale, acha kumsikiliza kabisa, acha kumsikiliza. Kumwambia, akianza kuambia hapana, jipambe. Mungu anapenda ujipambe, vaa mahereni, fanya hivi, wende pia makucha, enda sasa piga mtu Mungu danse bana, piga sebene, yawe yawe yawe, na piga sebene na makucha wale, ule mtu ambia toka, toka hapa. Huyo sio Mungu ambaye tuko naambia pale. Ni Mungu wa herufi ndogo. Haleluya. Mungu ambaye anaambia pale ni Mungu wa herufi ndogo, sio Mungu wa mababu zetu ambaye aliyetuita katika dunia hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mambo hayo yashindwe kabisa. Mambo hayo yashindwe. Mambo hayo yashindwe. Kwa sababu yashindwe kweli kweli, kwa sababu bila yale tutatambua watu wale ambao wanavaa, tutawatambua nje, na sisi tunapaswa kuanza kutambulika nje. Yale ya rohoni hatuyaoni. Sasa wewe uko hapa, unasema anajua roho yangu, huyu hawezi kunilani, huyu hawezi kujua ni roho. Mungu anajua roho. Mungu anajua roho, anajua roho, anajua na mwili. Tutaenda kukuambia yaliyo kweli. Mimi sitaenda kukuencourage hapa, ndio kabisa umevaa vibaya, nakwambia Mary umevaa vibaya. Kama utanimind is okay. Lakini mimi nitakuwa habari. Mama yangu umevaa vibaya. Na mama yangu umevaa vizuri. Kaka yangu umevaa vibaya. Kaka yangu umevaa vizuri. Mtu ambaye aliokoka. Nikiwaza nilikuwa hapa, ilikuwa ni Sunday. Wale vijana walikamatwa.
Na si mliona nilisimama kaambia ndugu zangu, mtu ambaye anakuja kanisani hauzi bangi, na hata kama haiko kanisani, mtu ambaye aliyokoka, angalia mduka mule mko mambo mengi, chagua nguo nzuri ambayo itakufaa, inakusitiri vizuri, na kila mtu anasema ndio. Na wewe unaenda kuvalia kama msanii, hakuna tofauti na Diamond, hakuna tofauti na Koffi Olomide. Sasa uko unatufundisha nini si ambao tuko huku mtaani? Kisha wakati naambia hapa, nasema hapa naambia vijana, bwana, ndio hivyo, msifanye, ni mbaya sana. Basi inafika watu wanazongea ule uyuwai, si pastere nimuona, kwa nini hakusema ashakuwa muyuwai, ashakuwa muyuwai? Nikasema sitaacha kusema, kama pastere kusema is okay, mimi nitasema. Kama utanichukia unichukie, kama utanipa unipe, lakini mimi nitasema. Pastere alikuwa mule, nikasema. Ambaye waliniambia wala hajali, akaniambia kwanza, wakafika walishukuru, wakasema bofu, ulitusaidia sana, tunashukuru sana, na hiyo tangu leo sitavaa. Lakini wengine ambao hawakuwa hata huko, watu wanakuwa wanaweza pata maneno ile ya makali, ule ni mnywaji, sijui anakuwakaje, akianza jisikia atakuwa hivi, si pastor alikuwa mule, ndio kuambia yeye kwa vile nikasema nini, nilisema ule mwenye anaumwa aende alete forama, kwa sababu shaka jisikia maforama, aende alete forama. Huyu alitusimamisha kanisani na akatuambia 1 2 3. Sema haleluya, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa ile Mungu atusaidie sana katika safari ya kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu. Unaona kibaya kwa mwenzetu, mwambie jinsi Mungu anapenda, utakuwa umemsaidia. Lakini unakuwa hapana, asi tu ni watu ambao wanafanya huduma. Mtu ashakia kufyagia hapa, hey, kajupere sasa. Hey, yeye ndio maana inakuwa ni kila siku sasa yeye ndio kwanza kuya. Maneno haya hapana kusikia. Mwambie potelea mbali shetani. Ule ni shetani ambaye anakuya. Au mtumikie, au mtumikie, au fyagilie mtu hapo. Uko na fyagilia, uko na jenga mbinguni. Maana ambapo unajua nipo hapa, niko kwenye roho yangu, nifanye usafi. Sasa kwa kwenye nyumba ya usafi, fanya maana ambapo utakuwa sio hapa tu. Leo tunaenda Lubumbashi. Leo tunaenda Ulaya. Tulikuwa hapa. Habari tu ya Ulaya tu kidogo. Saa 10 tulikuwa tushakuwa panda magari, sio wote saa 10 ya usiku. Lakini wengine wanakuja saa 4. Anakuja Mail Post. Anaingia saa 4. Ayuje na anafuata, yaani ajielewe saa 4 anafika. Ibada ni saa 3, anafika saa 4. Eko pia anatunda tu. Sakami anatunda. Anatunda Airbus. Anatunda, anatunda. Yaani haelewi. Umwambie kuomba hawezi omba. Simama tuombe. Ah, unaye si tu si nani tu saombe tu kule. Simama tuimbe tushangilie Yesu. Ah, wana hiyo hivyo. Wewe malize tu twende. Huyo alikuja kumtafuta Mungu hapa kweli? Huyo anajua kenye alikuja hapa?
Hakuna baba.
Huyo anakuwa hata kama hivyo, hata kama utakuwa sijui kama ni roho gani ya malaika, lugha unanena sharababa sharababa, ndio maombi tushawakia nani? Iko ni lugha tu, unawakia na lugha, lakini Yesu hayuko tena pamoja nawe. Inakuwa ni lugha tu, unabakia lugha lugha, Baba saidia, unapiga hiki, ni lugha tu, Yesu hayuko, hayuko tena. Utabakia uko na jikaraji, hapana. Unaona Bwana, hapana. Mtafute Yesu, bado maadamu ya wanapatikana. Lile neno ambalo huyu anakuja anakuletea lishike, kama nilikwambia, uza Biblia, download Biblia umu. Teknolojia leo iko mingi sana, download. Usibakie tu miaka yote miaka yote huko tu WhatsApp, Facebook, mama alikuwa yeye sasa huko, wakwambia mama, huku kwetu ni shida, kwa shida nyumba, yaani wanatukimbiza tu, yaani huko ni mambo tu kama hayo. Hauko mama yako anaweza kusaidia kwenye hayo, mama yako au baba Kwa hii hali, ona watu wanakufa, watu wanaingia, wanakuja kwenye masalo, wanapiga wengine watu masasi, wanataka waseme salo zio wetu, Baba utusaidie. Ni yeye pekee Yesu. Ule mama hapo mwako naambia mjomba hata kusaidia kitu. Baki na Yesu ndiye atakuwa mweza wa yote. Na katika kubaki na Yesu kuna vipengele na masharti. Hautakuwa kukwambia niko na Yesu hapa na bado tunaona wewe mataifa tu, bado tunaona haikufai, ya kwamba hakuna kitu chochote kile utaweza kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwenendo wako wote, kuishi kwako wote, mnyumba kwako wote, kama unaishi na watoto na Bwana, yani hakuna amani. Bwana mule hana amani, bibi hana amani. Je, kameme utaenda wapi? Utaenda wapi? Jiumbie moyo wa kumtukuza Mungu, ufurahikie Mungu, umwambie haya hayanistahili, haya hayako hivi. Toa yale ambayo unaona haya hayako, haya hayanistahili, kataa. Mkono ambao unaona huu utaniingiza jehanamu, kata. Jicho ambao unaona hili litaniingiza, toa hili. Hapo utaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tuifanye kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana wakati unaipenda, utaipenda kweli kweli, tutakuona nje na ndani. Kama vile hapa kwa mfano, kama vile hapa utaona mtu tunafika kama vile hapa, tuchange pesa tulipe hapa, visababu vinaanza. Hapana, bwana niko vibaya hizi siku, niko vibaya. Na ukichunguza yule mtu yuko vibaya, bado ananyuka, mimi niko juu kama analipa nyumba nyingi rent. Yeye peke ananiona huko analipa nyumba nyingi rent kama mimi sasa. Haleluya. Anajua kwenye nyumba iko vibaya. Alitoa. Sasa fanya kazi. Lakini ikikuwa nyumba ya Bwana, tutoe mia. Mia inakuwa nyingi, na mimi sasa ilikuwa ndogo. Sana ndio inakuwa mingi. Ndugu zangu, tuelewe maisha ya kiroho, tuelewe maisha ya kimungu, tujikaze sana. Utaona mambo yote yatakuwa soft. Wewe unalipa nyumba bili rent, demi rent, unailipa peke yako. Au kuambia ule mtu mwenye nyumba, hii siku haichangi. Lakini tuchange kwa ajili ya nyumba ya Bwana mia mia inakuwa iko nyingi, unaleta vitatizo pale. Jiangalie kwenye macho mbili. Shetani ndiye anakuitilizea wewe. Unapenda, unasema Mungu ifuna nitoe kwa ajili ya Bwana, nifanye niuze mikrofoni. Bana waimbaji wanakuwa wanahangaika hapa kidali, ndio hiki kamba ya kidali. Unaona jinsi tunaona, sio wote waimbaji jinsi wanahangaika, lakini hakuna mtu ataweza kujigusa. No, hata kwanza na mimi niuze hii kabla ya hii bila kuambiwa kiongozi, twende kwanza niuze hii kabla ya hii. Haona, hakuna wala hakuna, haujui kufanya kazi ya Mungu utaifanya namna gani? Huko tu unakuwa tu uko hapo, hakuna lolote ambalo linaendelea. Lakini ninakwambia katika siku ya leo, tumpingeni shetani naye atatukimbia. Hilo ndio tu neno ambalo nitawachia, tumpinge shetani naye atatukimbia. Shetani hautamkimbiza kwa nyimbo nyingi tunaruka, hapana. Shetani tutamkimbiza kwa kutii maneno yake. Wakati tunasikia maneno yake, wakati tunakuwa kila mara kwa mara, ndipo utamsikia, utaona tu mambo wewe mwenyewe unaanza kuona hapana, hii siwezi kufanya. Nilikuwa nikilala, sijui nikilala na wanawake kila siku, ninaoa, nilioa, bikwaye, nilioa leo. Utaona linaanza kuisha. Wewe mwenyewe linaanza kuisha, linaanza kuisha. Bwana wako alikuwa haeleweki, unaona anaanza kueleweka. Bibi yako alikuwa haeleweki, unaona anaanza kueleweka. Watoto wako walikuwa hawaeleweki, unaona wanaanza kueleweka. Anza kukomalisha watoto katika kwenye wewe, anza kwanza, kisha watoto watafata. Watoto unaona wanaanza kumtii Mungu.
Waweza kufuata neno la Mungu, watoto kesho wanakuwa kujikuta uliwajenga katika kwenye misingi ya Yesu Kristo kama jinsi wewe ulivyo. Lakini ukiendelea kuwajenga katika kwenye misingi ya shetani, kesho utakuja kulaumu eti watoto wako wakawaroga. Unakuwa watoto wangu hawanisikii, watoto wangu wanakuwa wabandi, wanaweza kuvuta bangi, wanaweza kunywa pombe, mimi sijui nilizala. Si ulilia kuzala, ndo hao. Zala sasa ndo hao. Ole kuhangaika na watoto wa kiroho, watoto wa Kristo, utaweza leta watoto watu waokoke. Ole kuhangaika huko tu nahangaika, watoto wangu nizale na mimi nizale, nikuwe hivi, ndo hao sasa wanakuwa mabangi, wanakuwa mapombe, wanakuwa huko, hawakusaidii, ukisema wanakuchapa, utakuwa mzana. Lakini tuende kuhangaika kwa ajili, tuende kutii na kuhangaika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amina. Na kwa ile tujikaze sana tunapoambiwa kitu, tufanye homework, tujifunze kile kitu kupitia yule mtu. Leo huyu, unaona leo mimi nimehubiri hapa, alihubiri yake, alitia matomate, basi mwingine atakuya atatia matungulu na matomate. Haleluya. Mwingine atakuya atatia mafuta, hivyo na hivyo. Sasa unakuwa ni kila siku inafaa tukule. Mtu anaishi bila kula, sivyo? Tukule tukitoka hapa hivyo tukule njala inauma. Na maneno ya Mungu ifaa nasi tuyakumake. Kama hauna nayo utaona kabisa uko empty, utakuwa uko empty. Lakini inatakiwa tupende maneno ya Mungu kila mara kwa mara, tutende neno la Mungu na tufanye kazi, tufanye bidii. Kama ni makofi, kama kushangilia Mungu, kama tunashangilia, tunashangilia. Kama tunasema Yesu mfalme, tunaanguka, sio Yesu mfalme, president pita hapa kama ni mbunge hapa, usiona watu jinsi watashangilia, watu watakanyagwa. Mimi niliona siku moja ilikuwa ni Joseph Uvira, watu wanakanyagwa, wanakanyagwa. Najiuliza, hao watu tunakanyagiwa nini? Binadamu tu kama mwenzetu, lakini kwa sababu iko na ile mamlaka ya hapa, basi bake kila mtu unaona anasisimuka, anasisimuka, lakini kiko kwa Yesu tuko quiet, kimya. Tuombe, uona ikaa. Tusimame, uona ikaa. Tuikae, wewe unasimama, ndio unaweza kupita watoto, mikojo ndio inakuya, wese ndio inakuya. Tulisema tusimame au kusimama unaikaa. Tuikae, wewe sasa ndio unasimama, unakuwa sasa basi vitu busy tuna watoto. Kwa ile tujitahidi tufanye kazi ya Mungu, kazi kidogo kidogo hii. Kupiga tu makofi hapo ni kazi moja tosha. Wakati mhubiri ahubiri, unapiga, unashangilia, tunalamuka sote, Yesu mfalme, Yesu mfalme. Najua hata mbingu kwenye zitakuwa ziko na tingizika, na Yesu anasema ndio, watu wangu hao wanaanza kunitii na kunisikiliza. Mungu atubariki kwa maneno machache hayo. Amen.